Hakuna dharura ya kuonyesha mapambo mwanamke, madhahabu, sijui marure gani ukaonyesha nje. Vaa kwa mumeo. Una vikuku vibata, vaa huko huko. Vinjiwa, vaa huko. Sawa? Vaa mpaka vikutoshe. Usiseme nanukia kwa dharura kwa sababu nina kikwapa. Ukinukia kikwapa mbele ya wanaume ndo vizuri, asamana atakuwa hakutaki wa nje. Sawa? Kama kitakuwa kinakutokezea mara kwa mara. Uislamu ni nadhifu, lakini sasa ishakuwa ndo hali yako, mara kikwapa kimekujia. Sema pia nimepata nafuu, maana mwanamume akisikia kikwapa, mwanamke huyo. Lakini ukifika kwa mumeo sio unukie kikwapa tena. Sawa? Na ziko poda ambazo hazinukii sana. Si tatizo kuweka poda ambayo hainukii sana, inakuja kidogo tu, hasikii mtu sana. Sio mtu mpaka na subhanallah. Maana mtu baada sio amtaje shetani, anamtaja subhana, maana ndo alomfanyia vile vitu. Subhanallah. Hasemi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, anajua kuumba. Kwa hivyo na wewe ukiambiwa vile mwanamama subhanallah, unaona ndo hapa hapa. Unazidisha. Kama leo umefanya hivyo, kesho unafanya vingine. Umejikwatua mwanamama, umetoka unasema leo shughuli dharura hii, shughuli ya dadangu, hijabu umeitupa huko, umepiga mapiko sijui madude gani. Hakuna dharura ya kufanya sare wanawake shughulini, haipo. Hakuna dharura ya wanawake kufanya sare shughulini. Kwanza mnaleta fitna kwa waume za watu. Mshazitenganisha ndoa ngapi kwa sare? Wangapi wameshaziniwa kwa sababu ya sare imempendeza, imemkaa uzuri na mtandio wake, na kitambaa kimegusana na ngozi. Mtu akitembea kama jongoo kati wa mafuta taa, inakuwaje? Hakuna hiyo. Usivae kipini mwanamke nje, usikivae. Tunamwona kapiga hijabu alafu ana kipini hapo. Ndio umefanya nini? Kajihifadhi alafu kaweka pambo. Inakuwaje? Sasa hiyo hali lazima uangalie. Kuna mambo ina maana dharura yanakubalika. Sasa ina maana lazima vizuri tuende zaidi kwenye ilmu. Ilmu ndio ambayo itatupelekea kutuonyesha kwamba yepi ya dharura. Usije ukasema nimo kwenye dharura, kumbe umo katika hasara.